Ruto vai kindu kutwika ki maana ni ushuru witu. Na iwe andu ala onthe mathusie kuumanga Kalonzo makwasya kamundu kukele mukethuko usu ele akwikata masiku yao imekwisha, imekwisha, kwa sababu Kenya imeamua sasa itakuwa one touch, kura moja yako. Kama uko hapa na hujachukua kura, wiki hii moja uchukue, ndiyo huyu Ruto aende nyumbani. Si namna hiyo? Na hiyo ni kila mahali, mlima kila mahali. Mwisho ndio nikaribishe wenzangu. Nataka nishukuru wabunge wa Wiper wote, ijapokuwa mmoja hapa ambaye tumepitia kwake. Wao ndio walipiga kura wakasema, wewe Ruto, kama una impeach Riggy G, hata wewe uende nyumbani. Walisema kufa driver, kufa makanga. Lakini yeye na kesi inaanza Jumatatu ya kuokoa na kuclean jina ya Riggy G, kwa sababu aliondolewa kinyume cha katiba. Kwa hivyo wajumbe wote wa Wiper wa hamu hii, nyinyi hata watoto walipopigwa risasi kwa bunge, mlijitokeza mkaenda mkachukua memorandum. Nawapongeza, tuwapigie makofi wajumbe wa Wiper. Na Mbaitu ndio mubitha ethi wa kivila kya ũsumbĩ kĩkwĩnũka Mwingi kĩkaumana na kura ila inakunwia na andũ maitũ maitetea Gachagua. Nũndũ Ruto eka kwĩkunya kutu ne manyai na kwatwe ni chao mũndũ na mwimpichi ano ndo achao. Sasa majuto ni mjukuu, na wakati sasa umefika. Ruto, ukiwa huko kwa Pope, wewe ulitangaza Mandera ukasema ati sisi ni wagonjwa, ati twende kwa SHA. Mkiangalia Riggy G na Ruto, ni nani jameni anahitaji kuona daktari? Hata ni nani? Kwa hivyo hii we shall do away with SHA. Alafu we shall call it new NHIF. New NHIF ndio ilikuwa inasaidia hata Uhuru akaanzisha Linda Mama. Si mnakumbuka? Linda Mama, huyo Ruto akatupilia mbali. Tutarekebisha elimu yetu, watoto wetu wasome kutoka nursery mpaka waende chuo kikuu bila kudhulumiwa, bila kuhangaishwa na Kasongo. Kwa hivyo andũ maitũ ma Mwingi